Check the corner babu DJ Diwizi. Another week, another Friday, another Nganya culture. Watu pale Instagram waliniambia Diwizi, weka nganya, weka nganya, weka nganya. Nimewaletea route kama kawaida, nimewambia this year route ya Kasa inatesa. Bado niko route ya Kasa, the one and only MADMAXX. Wale baadhi wa watch movie ya MADMAXX ndio hii hapa. So wacha niko explain, muoneshe around. Let's explore the mat kwanza, the nganya tuone vile inakaa, graffiti, sound, kila kitu. My cameraman. Wacha tupige hapa gumzo na crew maiji. Kwa fresh.
Bana.
Mama vipi? Kwa majina nani?
Banton, Banton.
Waambie ni nganya gani kama nyuma?
Eh?
Nganya gani kama nyuma?
Ai, hii gari ni MADMAXX ndio mbaya Kasarani.
Unasema Kasa number 1.
Mbaya. Kasa number one, number one. Hii ndo number one. Eh?
Kwani hapo wamekuletea hadi juice?
Kidogo hiyo.
So of late by the way, kumekuwa na manganya mbichi mbichi zinatokea ndani ya Kasa. Ni nini inaendelea Kasa yenye hatujui?
Ni ma investor ndo wameamua tu kuamka.
But mbona Kasa? Mbona unajua mbona Kasa? Mbona Kasa?
Eh?
Mbona Kasa?
Juu hizo kwingine kuna manyanga, but hao investor walikuja kuona Kasarani ndo hakuna mingi, unaona?
By the way, Kasa by the way imejaa ma youth man na kuko na manganya mingi. So sasa wanaekelea kuekelea.
So washazoea hizo zingine, sasa wanataka zingine mpya mpya mbaya kwanza.
Anyway, speaking of Nganya na Nganya Town, nipatie top 5 zako za Nganya, zile zenye wewe kama wewe unatambua.
Mwenyewe mimi natambua ya kwanza ni hii.
Number 1, Kenya 1, MADMAXX.
Number one.
Number 2,
Ya pili ni Syndicate. Syndicate ni mbaya.
ama juu imebeba speed juzi.
Si juu ya hiyo. Hiyo gari ilinifurahisha kutoka day one.
Graffiti ama sound.
Kila kitu.
Number 3.
Eh?
Number 3.
Number 3 tuseme
Kuna Oppo, kuna Mood, kuna Manifest, kuna Baba ya
Plank.
Blankito.
Plankito. Na hiyo ndo inachukua number 3.
Number 4.
Number 4 inachukua inaitwangaje ya Ngong? Ferrari. Ferrari ni mbaya brother.
Ya mwisho number 5.
Najua nyingi.
Sema ile kuna.
Acha nipatie NFS juu interior yake nje inakaa tu supu. Huku mchoro graffiti inakaa tu poa.
Speaking of graffiti, hapa graffiti nani amepiga graffiti?
Hii graffiti sasa sisi tulikuwa tukuja nayo. Si ni panga ile lea.
Oh. This year unaona hii nganya ikishinda award gani?
Hii Sound Beast itakam. Sound Beast inakam. Inakuja kushinda Sound Beast.
Sound nani amepiga hapa? Li Audio ama nani?
Eh?
Sound nani amepiga hapa?
Nimekwambia si ndo tumechukua dakika mwisho.
And speaking of Nganya culture, by the way, watu huku nje kuna mtu anawatch anauliza Nganya culture inalipa? Wewe kama donda, kama dere, Nganya culture inalipa?
Inalipa. Inalipa
Sasa unaweza advice kama kuna mtu huko ako huko home anatuwatch ana mboka, anaweza engage to the Nganya culture.
Ati?
Kama kuna mtu maybe ana mboka anaweza engage into the Nganya culture.
Kuingia Nganya culture ni rahisi. Kujituma, kitu ya kwanza naweza sema ni kujituma.
Na
Unajua huwezi ingia kwa ujitumi.
sasa nataka uangalie kwa hii kamera, ule msee hajaipanda MADMAXX anatumia route ya Kasa, muongeleshe.
Hai, brother ni mbaya. Koja ipanda. Ona maisha kasa.
Umesikia YG ameshasema inaitwa MADMAXX. Kama unatumia route ya Kasarani, please make sure create time, tafuta the MADMAXX yenyewe. Na amesema this year by the way, hii itashinda Sound Beast. Mawe ika hapa ndani. Cameraman, wekelea mawe, wekelea mawe. Ama niongea na dere. Wamesema hii nganya iko na mawe kuruka, Sound Beast yenyewe.
Ah, iko chonjo, iko chonjo kwa mawe. Ah, hii tosha.
Dere, wekelea mawe, wekelea, wekelea.
Hiyo itosha, hiyo tosha.
So kuna mtu huku nje by the way anataka kujoin into the Nganya culture, anataka kuwa dereva wa nganya, anataka kuwa konkodi.
Hii ni mbaya.
Swali ni moja, Nganya culture inalipa?
Inalipa. Inalipa.
Inalipa kabisa?
Inalipa.
Rent vizuri, watoto unapeleka shule.
Tunasomesha watoto kutoka hapa, tunakula hapa na unaona tuko sawa.
So kama kuna mtu amekaa nyumbani hana mboka, akaribie Nganya culture.
Akuja ajaribu. Wacha akuja ajaribu.
Chukua. By the way, of late route ya Kasa in my investor amekuwa wakiekelea mawe.
Eh? Wameamka. Wameamka raundi.
Mbona Kasa by the way?
Kasa tunarudisha jina yetu ya kitambo. Eh?
Kasa ilikuwa tukalala, sasa tumeamka.
Sasa hivi umeamka.
Sasa tumeamka.
Unasemaje maji?
Ni mbaya, hadi jamaliza dakika 2 stage, twende dereva.
Umesikia ni mbaya, mawe wameshaekelea ishaja. This is all about Nganya culture. Kwa sababu DJ Wiz, see you next week. But cameraman, onyeshe.